Msimu ukiisha wanaumia, kwa nini anaondoka? Haiko namna hiyo. Sasa hivi wapo kwenye sehemu ya kujenga timu, kwa hiyo lazima waingize watu wapya ambao watakuwa na uchu. Yaani mtu robo finali atakuwa na hamu nayo Champions League, mtu group stage atakuwa na hamu nayo ya Champions League, mtu atakuwa na hamu na NBC Premier League, mtu atakuwa na hamu na Ngao, mtu atakuwa na hamu na FA. Lakini ukibaki na hawa watakuwa na hamu na mishahara tu. Yaani mtu ata maintain kwamba ni perform vizuri mimi, mshahara wangu usipungue au signing fee yangu nisikose. Yaani hawatakuwa na utu tena kama walivyokuwa nao mwanzo. Kwa hiyo ni muda ambao wakisikia wote ambaye anaondoka au kaachwa, wao watakiwa support timu yao, wafurahi, wakubaliane zije sajili mpya ili kwa ajili ya maendeleo ya timu yao. Full stop.
Usajili wa Simba, tetesi zinasemaje kutokana na hawa wanaondoka na wanaoingia?
Tetesi unajua mara nyingi Simba toka enzi ambao wako vizuri walikuwa nakosea pia kusajili, isipokuwa tu walikuwa wapinzani wao wako mbali nao. Yaani kuna wakati unaweza kawa unakosea, lakini kutokana na uwe anayekufukuza kuwa ni mzembe ukawa unapatia, ukataka kama umepatia. Umeshafahamu vizuri. Sasa kuna muda ukikosea, huyu sasa ambaye alikuwa anayekosea naye zaidi naye anapatia, ndio unapoonekana mapungufu yako. Ushafahamu vizuri. Kwa hiyo wanachotakiwa cha kwanza mashabiki wao ni kusupport kwanza, yani kukubaliana na kwa sasa hivi kwamba hawapo tena level za wenzao. Hiyo la kwanza kukubali. Ukikubali hivyo manake utajifunza hata kwa kimya kimya kwamba wenzetu bwana level yao sasa hivi kubwa. Wao wamekuwa na level kubwa, kubwa, si ndio eh? Kwamba level yao kubwa imekuwa kwa sababu wamejipanga hapa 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 na hapa. Ushafahamu vizuri? Kwa wamejipanga hapa eh. Sisi tuko tunakosea wapi? Tunakosea hapa hapa na hapa na hapa. Lakini usipokubali kama mwenzio amekupita, hautaweza kujifunza. Utakosea kila siku kwa Mungu. Kwa sababu hata wenzao walifanikiwa baada ya kukubali kwamba hawa wenzetu hawa wametupita, wametuzidi. Wametupita wapi? Yanga iliwafanya wamtafute, yaani mpaka wampate Pacome kwa sababu ya kumtamani Chama muda mrefu, si ndio eh? Walimtamani sana Chama, si ndio eh? Mpaka wakampata nani? Pacome, wakampata Aziz Ki, kwa sababu walijifunza kutafuta quality kutokana na walizonazo nani wenzao. Kwa walikubali kuingia gharama na kukubali kwamba waitumikie klabu ili wapate quality kama zile. Mwisho wa siku wakazipata, si ndio eh? Na sasa hivi wanaziongezea zingine kutokana na kile ambacho walicho nacho. Ushafahamu vizuri eh? Lakini wao sasa kwa sababu walikubali wenzao kwamba wenzetu wao wako bora zaidi. Na nakumbuka maneno yake kuongeaga engineer aliyosifiaga Simba kipindi cha akasema kwamba Simba bwana zetu wametuzidi quality, yani wana ubora wa hali ya juu kuliko sisi. Kwa hiyo sisi tutachokifanya sisi tutafanya kutengeneza timu yetu kupitia hizo quality kama walizokuwa nazo Simba. Ndio maana mafanikio hivi. Kwa hiyo Simba zinatakiwa wakubaliane kwamba wenzetu wametuzidi. Sio kwa njia, unajua kuna kusalenda, kukubali kushindwa, afu na kukubali kwa kujifunza. Yaani wasikubali kwa kushindwa, wakubali kwa kujifunza kwamba wenzetu hao wametuzidi. Ukikubali mtu amekuzidi, maana yake unataka kujua mapungufu yako na uzuri wake, na mapungufu yako utajua kwamba huyu katuzidi hapa hapa hapa, ila anakosea hapa. Kwa wewe utajiboresha pale alipokuzidi na utamzidi wewe pale yeye afanyaje, anakosea, si ndio? Lakini ukisema, ukiamini kwamba yeye yani kwamba kila siku kwamba haushindwi, ni mambo tu madogo, mambo tu ya kawaida, hautafanikiwa, utapigwa kila siku kwa Mungu, utaburuzwa. Lazima waseti wakubali, na hakuna timu ambayo haijifunze kwa mwenzie. Mfano mzuri, mimi nakupa mfano ya dabi tu ndio utanielewa. Kuimarika kwa Al Ahly kutokana na ubora walikuwa nao Zamalek kipindi kile, aliimarika Al Ahly. Kuimarika kwa Barcelona unaiona, kwa Madrid unaiona kutokana na ubora walikuwa nao kina Barcelona kipindi kile, kina Messi, Xavi, Iniesta. Sababu kuna siku nisikia interview na anasema Marcelo anaelezea kwenye El Clasico unakutana na timu moja ilikuwa Eto'o, Henry, Messi, Ronaldinho, Barcelona hiyo. Anakwambia unakabana nao hawa unachanganyikiwa kwenye interview. Ndio kumbe Madrid nao wakajifunza pale. Hakuna wenzetu kumbe wanatupiga hapa. Okay. Sasa wakati Barca sasa kizazi chake kinakwenda kuteketea, wao wakapata kizazi kipya, Benzema, Bale, Di Maria, Ronaldo. Ushafahamu vizuri hapo? Ndio maana unaona mafanikio yalikuwa makubwa Madrid kuliko Barcelona. Sasa walijifunza kupitia wenzao, wapinzani wao. Kwa lazima nawe ukubali kujifunza kupitia mpinzani wako ili upate watu bora, kwa sababu ukisema wana sasa okay, Dube mfano Chama mfano, Aziz Ki mfano, Pacome, usichanganyikiwe na yeye nenda katafute, wapo hao. Kwa sababu wale walitafutwa na vilabu vingine ndio mpaka leo unaona bora. Na yeye nenda ingia deep sasa. Kama ulikuwa ushazoea kupiga hela, acha kupiga hela sasa. Yaani kubali msimu kukosa kwa faida ya timu yako. Kwa bana msimu huu nipatie hasara. Sasa hivi biashara gani za na hasara kiasi kupata yetu faida? Bana msimu sasa mimi hapa kama kiongozi wa Simba nakubali kupata hasara. Nisipate chochote. Ibadi niimarishe Simba yangu. Simba ikishakuwa imara utakula tu baadaye. Wafu sasa hivi take mkula sasa hivi engineer kuna ubaya. Sasa hivi engineer ndio usikie tu bana tumepiga kwa nani kwa Skudu na atakasirika au kwa nani kwa huko na atakasirika. Kwa sababu na tutachama Dube pale. Kwa nini ukasirike? Sababu timu tunaliona inafanya kazi. Ai timu ikishakuwa na hali ngumu ndio watu wanaona huyu anaiba huyu, mwizi huyu. Kwa sasa hivi wanatakiwa ni wakubali. Wakishakubali pia wajitoe sasa kwa ajili ya klabu yao. Sio kwa maneno tu. Wajitoe kwa vitendo na wakubali kukosa pia katika mifuko yao. Sio kupata. Bana sasa hivi tunakubali kukosa kwanza ili watengeneze timu yao. Timu ikishaimarika watakula. Yes. Hamna doubt hapo.
Ricardo, tumeongelea swala la Clatous Chota Chama pamoja tugusie katika sakata la Lameck Lawi ambalo linaendelea hivi sasa. Kamba ya kwanza ambayo umeipiga Simba Sports ni kule Coastal Union. Lakini mpaka sasa hivi taarifa zinaeleza kwamba mwamba kwamba kuna misunderstanding ambayo inaendelea baina yao na Coastal Union. Pengine taarifa zako zikoje Ricardo mpaka hivi sasa kuhusiana na Lameck Lawi?
Sasa hii jambo siwezi kulizungumzia kwa sababu hii jambo la kazini kwangu hili. Hii jambo nalijua vizuri tu, lakini sitaki kulizungumzia mpaka nimalizie kwenye kazi yangu kwanza. Kesho kama mtakuja ndo nitakupeni sasa kwa deep zaidi.
Dodosa kidogo.
Siwezi kudodosa. Yaani siwezi jambo.
Lakini unaona ni usajili sahihi kwa Simba kumsajili Lameck Lawi?
Ni sahihi, lakini nitakwambia kwa nini imegoma na imekuwaje mpaka imefika hatua hii. Nini sababu? Najua vitu vyote.
Lakini Simba kumwacha Inonga kumleta Lau ni sawa.
Ndio nikakwambiaje kwa sasa hivi Simba kwa chochote watakachokifanya kile. Utakiwa kudoubt. Utakiwa doubt wakikosea tu sana.
Unaona mimi Lau ni mrithi sahihi wa Inonga.
Beki mzuri amecheza Coast, amesaidia kipa yake kwa kipa bora mashindano sababu clean sheet bwana. Maana usimwangalie kipa tu peke yake. Sababu yeye ndo kajenga ukuta kwa madhubuti mpaka huyo kipa akapata clean sheet nyingi. Alafu timu yenyewe Coast Sheikh kasaidia timu yake kuingia kwenye mashindano ya kimataifa baada ya miaka 30 na kitu. Ndio Coast anakwenda shirikisho. Sasa huyu ni beki mbaya, ni beki mzuri. Makendo chachu ya kufanya mpaka klabu yake kupata mafanikio haya. Ni makubwa kwa Coast kwenda shirikisho. Sio jambo dogo katika ligi ambayo ni Simba, Yanga, Azam, Singida unakuwa na shirikisho wewe. Alafu sio kinyonge kibabe zaidi. Nusu finali FA Cup mafungo na Azam, nafasi ya 4 kwenye ligi, clean sheet, wanapata clean sheet kipa wao. Imekuwa maana kitaalam hata kwenye timu bora pia watakiwa waingie defense bora sababu nao wamepata clean sheet.
Magoli machache.
Shamba mzuri. Kwa hiyo ukiangalia ukuta huu umejengwa na nani? Akiwepo Lawi. Lake ndefu shekhe ambao wametaka kuitoa watu. Ndefu sana, sio kama masiara.
Kuna ofa hadi Ubelgiji huko imetoka.
Na kulikuwa kuna ubabe mkubwa ambao watu wanashindaniana. Sio tu Simba peke yake, hata vilabu vingine hapa ndani hapa vimeshindana. Yaani sehemu ndogo tu wameshindwana na wenzao. Yaani sehemu ndogo tu wameshindwa kuafford ile ofa. Kwa hiyo ni beki mzuri. Kwa hiyo si chaguo baya, labda hajashindwe pale pale Msimbazi. Na wakati mwingine unajua kwa nini watu wanashindwa pale Msimbazi? Walikuwa wanachukulia watu sio kwa ajili ya kuja kupambania nafasi. Kwa ajili ya kuja kwenye kuwa yani kuwa mbadala wa mtu fulani. Unajua ama kitu kibaya kama mchukue mtu. Yaani kiongozi unasajili kwa sababu ya yani tumsajili mbadala fulani. Hii ni kitu kibaya kwenye mpira. Mchukue mtu aje gombanie nafasi. Maana yake mtu akigombania nafasi hata kama akamkuta mtu ambaye ni ndio mwamba mzoefu nini, lakini magari kaonesha kiwango huyu mtu atakiwa acheze. Si ndio? Mfano tumeona kwa nani, kwa ule kazi sule alipoondoka Inonga kipindi kile.
Si.
Akacheza vizuri, akaperform vizuri tu. Kuja Inonga atakwambia nenda kwa shangazi yako. Yaani sio asubirie mpaka akosee. Hapo akamwambia haya mpishe Inonga hapo. Umeona mpira ulivyo? Sasa mpira upo namna hiyo. Inatakiwa tukubali kwamba kuna wakati mtu anapokuwa bwana, unapomchukua mtu aje agombanie nafasi na akionyesha uwezo apewe nafasi yake. Mfano mzuri si umeona kwa Baka. Kitasa alikuwa nani Mwamnyeto, Jobu ama Bangala kipindi kile. Lakini mechi ibadilisha maisha ya Baka. Yanga na nani wale? Timu kutoka Algeria, timu gani ilikuwa?
Semaje?
Sio semaje, kuna timu kutoka
Monastir.
Monastir ya Tunisia.
hapa taifa hapa. Mechi hii moja tu. Rai Baka huyo hapo. Wanachagua na wenyewe wabadilisha nafasi.
Lakini Ricardo, ukiangalia Ukiangalia hapo kama mabeki wazao waga anapata nafasi sana, wanafanya vizuri sana.
Kati ya Jobu na mpira ndio namna hiyo.
Hata asilimia kubwa ya Lameck Lawi kufanya vizuri nayo unaonekana. Tumemzungumzia Jobu pamoja na Ibra Baka.
Sumaya amesema hivyo kwamba kuna wakati mimi naamini kwamba yani hakuna mchezaji mbovu, bali jinsi utavyomwaminisha, si ndio nini afanye. Kuna mfano mmoja hivi, Aishi Manula na Beno Kakolanya. Manula alikuwa anaonekana na msimu mbaya, yani performance mbaya, wakamweka bench. Beno anadaka vizuri tu, wala hakosei sehemu. Alivyorudi Manula tu kachukua nafasi. Yani hawapati wakati mgumu. Mpira upo namna hiyo. Mpira ukipoteza lazima upate wakati mgumu kurudisha. Mako unamuimarisha pia huyu mwingine. Lakini ikiwa mtu unamchukua kuwa ni mbadala wa fulani, yani umchukue mtu mfano kama unavyoona via Yanga hapo na yani kuna watu hawachukuliwi kuja kuchukua nafasi ya mtu fulani, kuwa ni mbadala wa mtu ni kitu kibaya kwenye mpira hicho. Kwa hata kama akionyesha kiwango gani, yani mashabiki hatakubali pia kwamba usikie bwana leo Simba na Yanga au Al Ahly na Simba, Ali Salim, waanza kuguna mashabiki. Haitakiwi hivyo. Watakiwa uamini kwamba kile kilichokionyesha Ali Salim kwenye ngao basi atakiwa mpaka tuone siku performance yake mbaya ndio tuseme basi Ali Salim tupishe arudi Manula. Ndio watu wanafanya hivyo, juu wanachukua hivyo nafasi. Lakini ukiamini kwamba kila siku kwamba Ali Salim tu atakuwa tu mbadala, hata kama adaka vizuri, tupishe adake Manula, mpira upo namna hiyo.
Bakari Nondo, ni chaguo sahihi kwa Simba Sports?
Mchaguo sahihi. Kwa sababu siku zote ili pia na wewe ujiimarishe lazima uende kwa mpinzani wako. Yaani ukavunje nyumba ya mpinzani wako pia. Sasa unaangalia mmoja wa bora wa mpinzani wako ni kuchukua wachezaji wake bora. Mwamnyeto Yanga alikuwa anaanza nasi mjua kama anaanza. Na mpaka leo akiwa fit Yanga anacheza vizuri, yupo national team. Kwa hiyo ana ubaya gani? Ni chaguo ambalo ni si la kubahatisha kwa Simba. Ni chaguo sahihi kabisa. Lakini mpaka naona wamekwenda kwa Lawi, maana yake naona itakuwa kuna asilimia chache chache sana za kumchukua Bakari Nondo Mwamnyeto, chache sana. Labda muda mwingine uchukue tu ukarundike watu sehemu moja. Lakini nikiona kabisa kama hapa mpaka kwa chaguo hii. Sasa kwa kuwa kimetokea huko kwa Lawi sasa kitu kibaya, kwanza kurudi huko kama nyumbu sasa huko. Kwa na manondo na mapanga tena huko kwamba utambii kitu, inawezekana. Sababu mpaka sasa hivi nasikia kuna mpaka sasa hivi pia naye kuna yani mpaka sasa hivi bado hakuja kuwa na makubaliano mazuri kati ya Mwamnyeto na klabu yake ya sasa hivi.
Yanga Africa.
Yani hakuna. Nazo lakini siwezi kuzitoa hizi, nitazitoa mpaka ofisini huko nitakupeni. Njoni wiki ijayo nitakupeni vitu vyote nitavitoa.
Ricardo, tulipata comment ya Gamondi. Gamondi amezungumza kuhusiana na kikosi cha Yanga. Amesema Yanga ikicheza kwenye NBC Premier League wanakuwa bora sana, lakini wakienda kimataifa kikosi chao kinaonekana kama kina mapungufu mengi sana, tofauti ukicheza kwenye ligi kuu. Kwenye ligi kuu unaweza ukamtoa Max na ukamuingiza Skudu Makudubela, kila kitu kikawa kiko sawa, lakini huku ukimtoa Pacome, ukiangalia kwenye benchi kichwa kinaanza kuuma. Yanga wamesikia kilio chao. Dube, Chama, Azizi, Maxi, Pacome. Ni Yanga namna gani? Na kuna nafasi kubwa ya mwalimu kuweza kuwatumia wote hao?
Kwa sababu mfano mzuri, yani Yanga ilianza kuonekana mapungufu yake mechi na Mamelodi. Pale ndipo tulipogundua kwamba kumbe Yanga haina squad pana pale. Alipoumia Pacome na Yao Kouassi. Uliona jinsi Yanga maana ibidi sasa wale waliopangwa wacheze kwa yani zaidi ya 100%. Yani ujitoe kweli yani. Na ukiangalia Yanga ndio ilikuwa nafasi yao kubwa pale ya kujenga historia katika mpira wa Afrika. Sababu kwa jinsi matokeo aliyopata Mamelodi hawakustahili kabisa kufika nusu finali. Yaani ilikuwa ni nafasi ya Yanga, lakini why? Kwa sababu kutokana na injury walizopata na kutokuwa na watu sahihi nje pia wa kwenda kufanya finishing ya ile kazi. Na pale ndio nilipoangalia kwamba Yanga hapa anaingia mchezaji wote mzuri kwenye kikosi chao. Ukiangalia katika taswira ya NBC Premier League, hey, Pacome Chama wachezaji ya NBC Premier League. Lakini ukiangalia kwenye taswira ya kimataifa kwamba nahisi kwamba wanakosa, yani wana nafasi kubwa sana ya kukusaidia hawa wachezaji. Kwa wakati mwingine unatakiwa angalia unasajili kwa malengo gani. Ukisajili kwa sababu ya NBC tu Premier League utahisi kama Yanga wako sahihi. Ukiangalia kwa focus ya kimataifa unahisi kwamba Yanga wanafanya machaguo sahihi, kwa sababu kuna wakati unaona kabisa kwamba nguvu ya Pacome, nguvu ya Aziz Ki na unaangalia kabisa nguvu pia ya Chama, sababu Chama ameshaonesha huko kwenye Champions League nini kile ambacho alikuwa anawapa Simba. Ameshafa mzuri.
Dube tuliona alichokifanya Azam na tumeona Yanga na kitu gani ambacho kichwa cost mpaka leo hiyo ameshindwa kucheza nusu finali. Ni kutumia nafasi vizuri. Kwa ukiangalia ule ubora wa Dube unavyouona na ukiangalia jinsi Yanga zile nafasi walitengeneza wanashindwa kuzitumia, naona kwamba hapo kuna kitu kipo Yanga anakiongeza. Ukiangalia jinsi alivyoumia Pacome, Yanga alivyo struggle, afu na ukimwona Chama anakuja unaona kwamba Yanga hapo kuna kitu wanakiongeza. Sasa kuna ku maintain na kuna kutafuta. Yanga kwenye kimataifa wanatafuta, kwenye ligi wanatakiwa maintain. Kwa ukiangalia yani kwenye ligi pia wataweza kufanya, kwa sababu kwenye ligi bado wanao squad ambayo inaweza ikafanya yani ikakupa matokeo mazuri kwenye ligi, ila alikuwa hana squad ambayo ya kusema leo unacheza na Al Ahly una pressure. Kwa hiyo kuna wakati unasema nipo na Al Ahly una pressure, unamwaza Chama, unamwaza Pacome, unamwaza Aziz Ki, Dube, na kwamba leo Al Ahly hataki asitaki atakufa. Ushafahamu vizuri. Kama unaona Simba kipindi kile ilikuwa anayeanza na anaingia, unaona bwana leo